Vipi December, mambo vipi ladies and gentlemen? It's your boy official Roycan_255, the most handsome boy presenter, crush wa dadako. Hivyo tunasema maliza mwaka na mimi, maliza mwaka na sisi, maliza mwaka na timu nzima ya Kasaco TV. Oya Zedon, umetisha sana mzee wangu. Leo tupo na December. Hii hapa ni special for December. Hii hapa ni tutakuwa na vitopic ambavyo tutakuwa tunavidiscuss na nini kuhusiana na tunajua kwamba December ni mwezi ambao kidogo waga una heka heka fulani hivi. Kashasema Ushi back in the days alituambia kwamba December it is a day to remember.
To remember. December, December bana. December, December, December.
Disemba hiyo baba.
Hivyo niko na Raston 4G mzee baba.
Oya, kitambo hatujakutana hivi.
Umeona sasa, it's been a minute kweli kweli.
Muda sana.
Sema Ushi pia.
Muda.
Yeah.
Ambassador of the ghetto.
Au sio?
Umeshasemaje kaka?
Mr. Timberland.
Siku hizi babu ananiita Mr. Timberland mzee baba.
Mbona Timberland sasa hivi sasa?
Unajua watu wanadili sana na kila kitu ambacho kipo katika kipindi ambacho kipo. Kwa hiyo siku hizi mwanangu Timberland ipo on training sana. Kwa hiyo mimi pia ni mpenzi sana kuvaa vile viatu, miguu, buti kubwa au sio?
Miguu yani tunaelewa vitu vyetu. Sema pembeni yako kuna mgeni, umemsalimia kweli?
Hapo hapo tayari tushasalimiana hapo, unajua?
Bro Snitch.
Yaani mshikaji yani, yeah.
Bro snitch.
Mambo ni aje bro Snitch?
Kwa hiyo anasalimiwa au anaamkiwa?
Fresh, mishe vipi mwana?
Una
Ya, kuna kusalimiwa. Kuna kusalimiwa.
Sio kuamkia kwamba shao.
Okay, sio kuamkiwa.
Sio hivyo, ni unajua kiushikaji ushikaji nini? Hadi hata mtu kama ni mtu kama faza yako, kama kuna ushikaji fulani hivi nini? Kunakuwa ni kusalimiana, hamna kuamkiana.
Okay.
Ila sema kama hamna kiushikaji pale,
Ndio ile basi tena.
Hivi kati ya nyewe ile anatakiwa kumwamkia mwenzie.
shikamoo lazima ni
Yes.
Labda tufanye kwa mfano ni wewe sasa. Kati yangu mimi na yeye nani anatakiwa amwamkie mwenzake?
Sasa huyu hapa big yani.
Kwa kuamkiwa kuna uhusiano na ubigi wapi na wapi?
Hivyo yani, hivyo sasa tunaangalia nani?
Si unajua hata cover la kitabu ukiona unasema okay.
Hichi kitabu ni
Hapa kuna nini? Haya, poa basi.
Yaani unafika kwa father, unafika kwa father, oya mshua, inakuaje mishe mshua?
Nakuamkia siku nyingine basi.
Kakaida.
Kaka ile.
Wewe jamaa sasa. Mimi anakuangalia wewe jamaa.
Jamaa. Huyu jamaa vipi?
Bangi zimeanza kushinda.
Nasikia mtu anakuambia uache. Uache.
Yes bana, hizi ni za before, lakini pia hii hapa ni special for December. Tutakuwa na zile countdown ndogo ndogo zinazohusiana na mwezi huu hapa wa December, and then tutajump kwenye baadhi ya masuala mengine ambayo tunayo. Lakini tuanze na kwako mzee baba. December hii inaongea nini kwako?
Disemba hii ni moja kati ya miezi migumu sana. Hii ni miezi migumu. Kuna watu wanaisalimia sana Disemba. Hello December, hello December.
Hello December.
Tunataka kujua, yani lazima tupate uzoefu kutoka kwao kwamba je, wamejiandaa vipi kuimaliza. Si unajua kwenye ripoti ya mwaka sasa tunahesabu siku kadhaa zimebaki tuweze kufyeka mwaka.
Siku kadhaa, yeah.
So Disemba kwangu mimi nashukuru nimeingia nikiwa na afya tele na nguvu za kutosha. I hope to do something.
Okay.
Yeah.
Ushi, Disemba hii inaongea nini kwako?
Kwanza kwa haraka haraka ni jambo la kumshukuru Mungu sana kwa sababu umetoboa babu.
Tumetoboa.
Unajua kuanzia Januari mpaka kufika Desemba mzee baba, yani sio poa.
Mwaka umetoboka.
Wapo watu walio wengi sana wamepoteza maisha, wapo walio wengi mpaka right now, so wapo sehemu ambazo hospitalini wanaumwa, wameugua.
Hivyo yani.
Kwa hiyo changamoto nyingi sana ambazo tumezipitia. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu na namshukuru Mungu pia, so tumefika mpaka Desemba. Kwa hiyo huwa ni mwezi wa furaha sana kwa kila mmoja, huwa ni mwezi kwa kila mmoja lazima awe anazingatia kile ambacho anataka kukifanya katika mwezi huu hapa. Kwa sababu sio kila mmoja ambaye ana bahati. Mwezi wa furaha.
Mwezi wa furaha, mwezi wa vizinga.
Hamna, unajua hauwezi ukawa mwezi wa mizinga kwa sababu sio kila mmoja ambaye ana bahati ya kufika katika mwezi huu hapa.
Toka huko. Toka huko.
Kwa hiyo ina maana ukifika katika mwezi wa Disemba, so sometimes uwaga inasaidia kitu fulani katika namna moja namna nyingine, kwanza kufikiria ulipotoka, umeona umepitia vingapi, umeona vitu kama hivyo.
Hivyo. Hiyo nimetoboa kweli yani.
Kwa hiyo ina maana ni jambo la furaha na ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo Disemba hii hapa lazima watu tujiandae katika kile ambacho Mwenyezi Mungu atakachotubariki. Hivyo hivyo.
Au sio? Kwa hiyo tutarajie vipati vyetu vile kama kawaida yani.
Yaani kama kawaida, yaani wewe mwenyewe si unaelewa. Kwa hiyo lazima tufanye kitu fulani ili mradi kila mmoja aseme hapa hapa ndio hapa.
Mwezi umetoboka.
Mwezi umetoboka.
Tumetoboa hivyo.
Bro Snitch, ushanunuliwa nguo ya sikukuu?
Yes. No, no, no. Kwa hiyo ungeniuliza kwamba ushanunuliana. Yes, unajua tena majukumu ya wanaume. Kwa kitu.
Umemnunulia nani kaka?
Tuyaache haya. Kwa hiyo ngoja labda tuzungumzie kuhusu tu DESEMBER, hayo mengine tuyaache.
Mwezi huu kwanza kwa upande wako wewe unaongea nini labda?
Mwezi huu mi kwangu ni wa furaha sana. Kwanza umeongea kitu kikubwa sana. Kupata nafasi kwanza ya kuwepo hapa, pia naona kama ni mwezi wangu wa mafanikio. Maana mambo mengi kidogo nimeona yanasogea, hata hizo nguo kama tulizinunuliana nini
Kuna viriski vimefunguka hapa kati.
Kanunuliwa.
unaona kitu kama hicho.
Kati ya riski na balaa kipi kimekuwa kimechukua nafasi kubwa sana kwako kwa mwezi huu?
Kwa upande wangu risk.
Riski ndio nyingi.
Yeah, nyingi sana. Yaani sio nyingi tu. Ukiongeza sana inakuwa ina make sense.
Hadi
Ushi kwa upande wako riski au majanga sasa?
Ah, baba riski yani kama yote.
Riski zimefunguka.
Yani kama mbingu zilikuwa kwa ajili yangu mwaka huu. Nasema tu kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nakifikiria. Labda nikahisi kwamba aisee mwaka huu labda nikija nikitoboa mwaka huu labda nitakuwa nishakuwa nipo mbele huko. Umeona? Lakini haikutokea, so siwezi nikasema kwamba ati kupitia hilo swala labda ndo niseme kwamba eti mwaka huu hapa umekuwa ni mwaka mbaya sana sana kwa upande wangu, hapana. Umekuwa ni mwaka mzuri, mwaka wa mafanikio, so tumetoka katika hatua moja kuingia katika hatua nyingine.
Sema mzee baba wewe ni mtu wa kulalamika tu yani.
Lazima.
hapana.
Inaonekana milango ya riski haijafunguka kabisa.
Shida mimi kikubwa ambacho kime happen mwaka mzima huu. Rafiki zangu nyingi wengi wameniacha. Wameondoka wengi.
Wameenda hivi ya body.
Yani wa mwisho leo ndo natoka kuagana naye. Sasa wamebaki, tuseme tumebaki hapa hivi. Yani familia yangu imebaki hii. Sasa kuna viupweke upweke hivi vya reja reja.
Okay.
Ila ushindi upo wa kushiba sana.
Kama jina
Tunatosheka.
Eh.
Kulikuwa kuna vitu kama let's say plans zile na nini. Unajua miongoni mwa vitu ambavyo mimi nilikuwa na plan, nilikuwa na plan labda mpaka mwaka huu niwe na nyumba, gari, fresh na nini. So unajua tena kuna kuongeza mwaka, lakini kitu pekee nilichofanikiwa ni kuongeza mwaka.
Yeah.
Kwa wewe plani zimekamilika kwa asilimia ngapi?
Plani zimekamilika kwa asilimia kama 70 hivi. Yes.
Nini hakijafanikiwa?
Kuna baadhi ya vitu vimeshindwa kwenda, yeah. Lakini vipo kwenye process kwamba maybe next year tunaweza tukaanzia pale tu. Sio kwamba vilifeli, ila vilishindwa kukamilika kwa muda.
Kaanzia.
Lakini mengine mengi sana hayapo kama yalivyoratibiwa.
Ushi mpaka kufika DESEMBER ulikuwa na plan ufikishe milioni 20 na ngapi?
hapo parefu hapo baba. Lakini sema katika vitu ambavyo nilikuwa nimeplan nifanye katika mwaka huu hapa. So katika 100% naweza nikasema kama asilimia 60 hivi nimefanikisha baadhi ya vitu fulani ambavyo nilikuwa nimeplan, nikasema da mwaka huu hapa 2023, so mpaka inafika stage naenda kutoboa 2024 nitakuwa tayari nishafanya kitu fulani.
Zimefanikiwa.
So God amebless, kuna baadhi ya vitu ambavyo nilivikamilisha. Ya hivyo, japokuwa sijakamilisha vyote. Sasa lakini kuna baadhi ya vile vitu ambavyo nilifanya ambavyo ilikuwa ni ndoto yangu kufanya katika mwaka huu hapa. Ya hivyo yani.
Ikiwemo kutoka watoto wadogo kwenda watoto wakubwa.
Amekuwa
Hiyo ilikuwa haipo.
Hiyo sio plan.
Hiyo sio plan.
Ya hiyo ilitokea.
Sawa, hiyo sio plan. Hiyo imetokea tu. Sawa, hiyo imetokea.
sema no, amekuwa.
Umeona?
Alikuwa mtoto mdogo, tuseme amekuwa mtoto mkubwa.
Yeye hapo alisema kuna kuongeza mwaka.
Lakini sio plan.
So ule mwaka ulivyoongezeka ikaonekana ametoka kwenye udogo ameenda kwenye ukubwa.
Yeah. Kwenye ukubwa, umeona, lakini sema hiyo sio plan, sawa. Kuna hiyo ilitokea tu ni ghafla, sawa, ilikuja ikatokea ni jambo ambalo lilitokea ndo katika zile changamoto ambazo tulizozipitia katika mwaka mzima. Kwa hiyo pia na yenyewe pia ipo. Lakini katika vile vitu ambavyo tulikuwa tumeviplan, mimi kama mimi sawa, ambavyo nilikuwa nimeplan kwamba mwaka huu hapa nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani. Namshukuru Mungu, so nimefanya baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nafikiria kuvifanya katika mwaka huu hapa na nimekamilisha. Japokuwa sio kila kitu ambacho nimekamilisha. Yeah, hivyo.
Sema Eladi yeye alikuwa na plani kununua TV nchi nyingi sana. Ilikuwa nchi 60 na ngapi?
Mwanangu ilikuwa kama si 100 na ngapi, lakini nimeishia kwenye 32.
Nchi nyingi sana.
Sijafeli. Sijafeli.
TV nchi nyingi sana.
Yani
Plani vipi zimekamilika kwa asilimia ngapi?
mimi niseme 98 hivi.
Ah, wewe.
Yani kama asilimia chache sana. Sema nini? Changamoto kwenye maisha zikosagi, lakini kila nilichokiplani mwaka huu kilifanikiwa. Yes, kilifanikiwa.
Kutoka nyumba za kupanga fresh mpaka kununua
Yes, kaingia kwenye nyumba za kwangu binafsi nini tumejimilikisha.
hujanunua gari.
Sikuwa na plani ya kununua gari.
Lakini gari tutarajia kwa mwaka kesho fresh tena.
No. Bado.
Sema kwa mwaka huu na kwa upande wako kipi ambacho kilitokea kwa mwaka huu ambacho hicho kitabaki ni story kabisa?
Ndio. Mimi sijaona maana Kila kitu nafikiri kilikuwa ni cha kawaida ambacho hakiwezi kanifanya akili yangu ibaki na story. Yeah, maana unajua tena kuna vile vitu ukivipitia ndio unasema da, hichi kitanifunza kitu mbeleni, lakini kwa upande wangu ndio maana nimesema kwamba 98% mambo yangu yalienda sawa.
Kwa sababu hujajifunza. Kwa hakuna chochote ambacho umejifunza zaidi ya Kiingereza.
Ah, yani hamna kabisa. Yani hamna. Na hicho ni kigeni. Yani hicho kiite kigeni. Usije ukakiita Kiingereza.
Kigeni.
Kiite kigeni.
Umejifunza kigeni.
Eh.
Ushi. Vitu ambavyo labda vilitokea kwa mwaka huu ambao ukaona okay, hii hapa yabidi niondoke nayo kama somo.
Yeah, ni swala kuhusiana na mwanamke ambaye nilozaa naye.
We.
Yeah, kuhusiana na mwanamke ambaye nilozaa naye. Ilitokea stage, yani nilikuwa sifikiri kama itakuja kufikia hatua tukaja tukakaa hata siku moja tukaja tukaongea, kwa sababu kufuatana na changamoto ambazo zilizokuwepo baina yangu mimi pamoja na yeye.
Ulikataa mjauzito au vipi?
Kwa hiyo
Yeah, aliugomea.
sio kataa ujauzito.
Hilo lenyewe point.
Unajua ndio maana nimesema kwamba ni mwanamke ambaye nimezaa naye. Sawa? Kwa hiyo ina maana nikiwa namaanisha kwamba ujauzito ulikuwa ni wa kwangu, so ikafika stage mpaka kamejifungua mtoto wa kiume. Kwa hiyo nilikuwa sifikiri kama inaweza kaja ikafikia stage nikakaa naye sehemu moja tukaongea, tukapiga story, tukabadilishana mawazo.
Yeah.
Umeona, lakini hiyo kitu ilikuja ikatokea mwaka huu. Kwa hiyo ina maana tuseme kwamba ni kitu moja baadhi ya vitu ambavyo siwezi nikavisahau na itakuwa kama vile story kwenye maisha yangu, kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa sifikirii kabisa kama kinaweza ikaja ikatokea, lakini kilitokea mwaka huu.
Ah, say. Shout mingi sana kwa baby mama wa mwanetu Ushi.
Yeah.
Mlipata wasaa kuongea, mkabadilishana mawazo na mawazo. Yale yalikuwa ni mawazo tu.
Yeah. Ilikuwa ni mawazo na mengine pia, kwa sababu da ilikuwa so poa. Yaani kipindi hicho ilikuwa ni kama maji na moto.
Acha utani.
Serious.
Mzee baba, something big ambayo tumeichukua kama lesson kwa mwaka huu.
Yeah. Mwaka huu kitu ambacho kwanza mi nashukuru ni kwamba sijahudhuria msiba wa ndani.
Acha kabisa.
Yeah.
Tumefanikiwa.
Sijauguza zaidi ya kuugua mimi mwenyewe. Kwa hiyo baraka zimekuwa za kutosha. Ila kitu pekee ambacho kitu kikubwa kwa mwaka huu ni trust. Ya uaminifu unalipa.
Okay.
Ya, nimepiga hatua nyingi sana, nimefanikiwa pakubwa kutokana na uaminifu ambao niliujenga long time ago. Nilikuwa nishasahau. Lakini saa hizi naanza kuona matunda yake.
Wapi hapo kaka?
Mara nyingi, yani hizi 70% ni hazina ambayo niliijenga back in days na imesaidia mpaka saa hizi kitonga hivi yani.
Namna hii yani tunasema mimi binafsi yangu kwa upande huu bana, it was nilikuwa naitarajia labda let's say miaka 4 mbele, miaka mingapi ijayo, but ime happen kwa mwaka huu. Unajua it's been a minute, kitu kama almost miaka 10, miaka 10 or something sija meet my mom.
Yeah.
But kwa mwaka huu nini God amebless akawa wadogo, tulia, ngoja nikuoneshe kama mimi ni mwenyewe sasa.
Okay. Tulia kuonyesha kama mimi ni sagodi mwenyewe.
Sagodi mwenyewe. Sema miaka like kitu kama miaka 10 hivi sijakutana na bi mkubwa, tumekutana mwaka huu yani hii imeongea kitu fulani hivi ambacho ni chenyewe.
Zawadi ukala zote.
Ah, sasa yasema zawadi fulani hivi imeboa. Yeah, birthday imeboa.
Umeboa nini? Umeboa nini? Wewe siku ile ulikuwa unatuambia kwamba unasubiri message.
Ah, sawa, ni message alafu ilikuwa na message ndani yake. Ushakutana na ujumbe ambao una ujumbe ndani yake.
Una ujumbe ndani yake.
Yes bana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo sio vya kusahaulikwa kabisa kwa mwaka huu ni hili swala la Bongo Star Search ambalo sidhani kama imewahi kutokea before. Bongo Star Search wakaja kufanya tour Kigoma, kwamba wamekuja kuchukua.
2016.
Yeah. Yaani ni kama miaka
Yeah.
Ndio ilikuwa mara ya mwisho wamedondoka Kigoma.
7 hivi. Yeah. Yeah.
Kayumba akawa
Amepita nayo.
Akawa ameenda hivi.
amepita na. Yeah.
Yeah.
Hii imeongea nini kwanza kwenye tasnia yetu ya hapa, kwa upande wetu wa ndani huku, kwa BSS kuja tena mwaka huu baada ya miaka kadhaa kuwa haifiki huko, yani inapita Mwanza tu namna hii. Bro Snitch.
Labda mimi nizungumzie unajua wenyewe kama wenyewe walichokiongea ni kwamba wanakuja kwa kuangalia tumechelewa muda kadhaa, au wanategemea kwamba tukitoka hapa baada ya miaka kadhaa tukirudi tutakuwa na kiasi fulani cha watu ambao tunawahitaji. Unajua kwenye ile mikoa ambayo wanaenda sana, wanakuwa wanajikuta vipaji wanaenda kuvikuta ni vidogo, kwa kuwa wale waliopita kupata wengine inakuwa inachelewa kidogo.
Inachelewa ya.
Kwa unajikuta kwamba kule inakuwa ni watu wachache. Wenyewe pia walikuwa na shauri kwamba ule mkoa ambao wataona ni wengi, amieni mikoa mingine ambao kuna wachache ili tu
Ili tuondoke wengi.
ili ondoke hivyo hivyo. Yaani wewe usijibane kwamba hapa kuna watu wengi labda ukaja kukosa hapa. Ukikosa hapa ukiona hapa kuna watu wengi, kimbilia mikoa ambayo kuna watu wachache, pita nayo. Kwa hiyo naamini walikuja huku baada ya kuona huku kunakuwa na wingi wa watu sasa.
Fresh tu.
Kile ambacho walitegemea labda tuache tu, ni vile kama samaki vile unawafuga.
Unawaacha wewe wengi.
Waache kwanza wawe wengi, umeona? Kwa hiyo ukija kuvua unakuta unawabeba wengi.
Una msosi wa kutosha.
Kwa ndo kama walivyofanya hivyo.
Okay.
Yeah.
Ushigen.
Kuna ile watu wanasema kwamba ukiwa umefuga samaki wako sawa, baada ya mwaka mmoja kama alikuwa ni mdogo wapata hapa, basi utamkuta tayari ndo kashakuwa ile namna hii hapa.
Namna hii yani.
Na kama jinsi mlivyodai na kusema kwamba tokea 2016, kwa sababu tokea 2016 alafu 2023 ndo wanakuja tena.
Kitu kama hicho. Wamekuja tena.
Kwa hiyo just imagine kuna baadhi ya watu ambao 2016 utakuta walikuwa bado wana umri kama vile miaka 9, miaka 8, umeona? Kwa hiyo ina maana hata ile nafasi katika kipindi kile pale, japokuwa walikuwa labda wana kipaji cha kuimba sawa, walikuwa bado ile nafasi hawana sawa, kwa sababu bado wadogo. Kwa hiyo baada ya miaka 7 mbele, umeona? Kwa hiyo utakuta kwamba tayari mtu ashaanza kufanyaje, ashaanza kujielewa kutoka miaka 9 hesabu miaka 7 mbele. Kwa hiyo utakuta kama ni miaka 17 hivi 18, umeona? Kwa hiyo ina maana moja kwa moja wakisema kwamba wamekuja, wanajua kwamba tunakuja kufanya kitu gani na ni watu gani ambao tunakuja kuwacheki. Umeona? Kwa hiyo yawezekana labda hiyo ipo hivyo kwa sababu ya kuangalia kwamba ni muda gani ambao wameuchukua, alafu tena ndo wanakuja. Kwa sababu tukiangalia katika mikoa mingi sana huwa wanaenda mara kwa mara. Kwa hiyo utakuta kwamba katika mkoa hapa wakija wanakuta ni wale wale wa mwaka jana.
Mara kwa mara ya. Mwanza, Arusha pia na
Ni wale wale wa
Na Mbeya.
wanaenda mara kwa mara.
mwaka jana.
Ya
Mbeya pia.
Umeona?
Mbeya pia wanaenda mwaka uliopita.
Utakuta kila mara wakija wanakuja, mbona ni wale wale tu wa mwaka jana? Mbona ni wale wale tu wa mwaka jana? Kwa hiyo hiyo inakuwa inaashiria kwamba moja kwa moja wanakuwa wanafanya hivyo kwa sababu ya kujua, wanajua kwamba tumetoka hapa tumeenda, tutakaa hata kama miaka 5, miaka 4, God akibless sagodi, so tutakuja tena. Nafikiri kwamba tutakuta kuna wengine tena ambao labda watakaokuwa na bahati ya kufanya vizuri fresh.
Mwaka jana waliongeza na Zanzibar pia. Mwaka jana mwaka juzi I think.
Yeah.
Mwaka juzi walipita Zanzibar, mwaka huu ndo wameamua kudondoka Kigoma. Mzee baba, hii inaongea nini kwetu?
Mi nadhani ipo mikoa ambayo haijawahi kufikiwa na hii Bongo Star Search kutokana labda na hali ya kijiography na vitu kama hivyo. Ila kwa kutukumbuka tena kama Kigoma safari hii ni kwamba kumbe wanaamini kwamba huku tunaweza tukazalisha chochote. Sema walichukua muda mrefu sana, miaka 7, miaka 7, si mchezo yani.
Ya kweli. Wamechelewa, kuna vipaji vilikuwa vinalia sana huko.
Ya, ila nadhani hivi wametuona na hadi season zingine hawatatusahau kama hivi. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kukumbukwa sana kwa mkoa wa Kigoma.
Yeah.
Sana, yani sana sana.
Sema mimi hamna kitu kinaniuma kama pale ambapo Gold Boy alienda akaperform na akakosa nafasi.
Akaachwa.
Akaachwa.
Sijui ni nyota, sijui ni nini. Gold Boy ni kipaji kikubwa sana.
Very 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 afu ni smart sana.
Sijui macho ya watu hayaoni vizuri. Anaonwa na sisi maskini tu sielewi. Yaani ndo
Matajiri hawamuoni.
Matajiri hawamuoni.
Yes. Na inawezekana kama walivyodai, wanadai kwamba kama mazoezi hayakuwepo hivi. Unajua jamaa anajishughulisha na hizi job job za mtaani.
Yeah, yes, za mtaani kujitafutia riziki.
Inawezekana labda kipaji, unajua wale ni watu ambao kidogo wana uzoefu mkubwa kwenye hizi kazi. Kwa kufanya kitu kwa kumwambia mtu kwamba umefeli, sio kwamba wanakurupuka. Yaani kwamba vile wanafanya wanajua nini wanafanya. Kwa upande wangu niliona labda wameona kitu.
Tuna ndugu yetu pia kutoka hapa Agoboy ambaye alienda kuperform na yeye pia aliambiwa kwamba mazoezi yamekuwa ni mengi.
Agoboy naye
Yeah, unajua ni ile nini jamaa alikuwa na ile kusema ngoja nikawaoneshe sasa.
alikuwa amepania, yani ile
Yani
Amepania.
kuna ile namna unataka kuua sasa.
Yeye kama ndo inabidi uue yani.
Sasa uue yani.
Yaani mpaka unazidisha fulani hivi. Unajua katika maisha sometimes kila kitu kikizidi waga so poa. Yaani hata mtu ukiwa unakula babu kila sana yani mpaka kupitilizia tena tatizo. Umeona?
Inakuwa jao.
Inakuwa ajabu. Kwa hiyo kila kitu waga sometimes kina mpaka wake. Fanya kitu ishia kwa hapa fresh. Lakini ukizidisha tena sometimes ukizidisha sana tena inakuwa inaboa. Ndio kama Agoboi. Yeah, yani zoezi alipiga zoezi mpaka akasema da.
Alifanya mazoezi mengi.
Bwana yani
Speaking of BSS, lakini pia kwa mwaka huu tulikuwa na Swahili Ubembe Festive ambao kutokana na masuala fulani hivi yasiyozuilika, that's why hatukutokea pale na nini na vitu kama hizo, lakini ilitakiwa tuwepo.
Ratiba ilikuwa tuwepo.
Yes, ratiba ilikuwa tuwepo na nini, makava yalikuwa yashatengenezwa na vitu kama hizo, sema kutokana na masuala yasiyozuilika, that's why mpaka tupo hapa. Swahili Ubembe Festive, kikawaida hii inaongea nini kwenye industry ya burudani kwa hapa kwetu? Bro Snitch.
Mi kwanza niseme ni kwamba tumeonekana na tunaaminika. Maana ukifuatilia ni kwamba huku kwetu alitoka mtu mmoja kwamba atuwakilishe.
Mmoja
Na naamini huyu bro, ngoja nimpe shavu lake. Alifanya kitu ambacho ukikiangalia na wewe unasema kwamba kuna watu walituona huko upande wa pili.
Ndio walituona, tulionekana ya.
Hata kama tukuwepo, lakini jamaa amepeperusha bendera upande huo. Ni kwamba kule walikuwa wanachukua wale watu ambao kidogo wanaona kwamba na ile zile nafasi ambazo wanajua kwamba tukimchukua mtu fulani kutoka upande fulani atakuja kuwakilisha vema. Kwa mimi kwa upande wangu kwanza nilifurahi sana kusikia kwa mara ya kwanza kwamba kunakuwa na Ubembe Festival, UBEMBE Swahili Festival. Nilifurahia sana maana uje uangalie kwamba ndo watu wanakuwa wanataka sasa, yani kama vile kutuconnect nini, watu wa hapa na wa kule nyumbani na vitu kaa hizo, kwamba tuwe pamoja sasa. Na naamini kwamba mwaka mwingine kama ikitokea tutapeleka wasanii wengine wengi na hivyo mpaka tutazoeana. Unajua kuna ile connection, kuna mambo mengine yanakuwa yanafanyika kiurahisi sana.
Yeah, okay. Ushi Gang, ambassador of the ghetto.
Kauze.
Hii inaongea nini kwenye industry ya muziki wa hapa kwetu?
Kwanza ni congratulations sana kwa yule ambaye mtu ambaye alitolewa hapa kama ameteuliwa kwa ajili ya kwenda kufanya na kutuwakilisha. Ile ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu so kila mmoja hapa kuna wasanii wengi sana.
Kuna wasanii wengi by the way.
Yeah. Lakini just imagine wanakuja kumchukua yule pale. Kwa hiyo ina maana waliona kitu ndani yake na ni swala la sisi kujivunia sisi kama sisi na kuhisi kwamba kuna baadhi ya watu kumbe wanaona tunachokifanya, kumbe tunafanya hivi, kumbe kuna baadhi ya watu ambao macho yapo kote kwa ajili ya tunaonekana, umeona?
Tunaonekana huko ya.
Kwa hiyo ina maana hiyo kitu ipo hivyo, cha kwanza. Alafu tena cha pili ni swala fulani la kutengeneza kama muunganiko fulani hivi ya kuchukua hasi na chanya alafu tunapata hamna hapo tupate umeme.
Tunapata umeme.
Hapo lazima tupate kitu kinaitwa ile zile cheche zile, unaona? Kwa sababu tunafikiri kwamba kupitia hilo hapo sawa wana connect sawa, kama jinsi nilivyodai na kusema kwamba hasi na chanya. Ukimchukua huyu wa hapo, ukimchukua yule wa kule, ukija kuunganisha unapata kitu fulani. Umeona? Tofauti ile na kuchukua chanya na chanya ukiziunganisha hamna chochote, umeona?
Hamna chochote yani tuna
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu katika hilo swala na kwa hapa nyumbani kwetu tutazidi kupambana, sawa, ili mradi kesho kesho kutwa hata katika festival zingine tuonekane pia na tuonekane kwamba tunafanya. Ya hivyo yani.
Mzee baba.
Yeah, as long as tunakumbukwa. Yaani kuna issue hiyo kukumbukwa kwanza. Swahili Ubembe Festival kwanza tuanze kwa kumpongeza aliyeanzisha hiyo idea Smalto. Amefanya poa sana.
Hivi yani.
Ile ni connection. Unajua kwenye muziki wa nyumbani tulikuwa kwamba hatujui tuko upande gani. Hadi pale tulipoitwa mwanetu Nyago kaenda akatuwakilisha vyema.
Ameenda kutupigia.
Lakini ukiangalia mashariki ya Kongo kulikuwa kama kumesaulika. Wanajiconnect vipi na watu wa ulimwengu mwingine wa muziki? Kupitia hizo festival ni kwamba wamejikumbuka. Unajua pale tofauti na burudani kulikuwa mambo mengine ya kitamaduni yalifanyika kukumbusha kwamba oh, kumbe vitu kama hivi vinafanyika.
Yeah, kweli.
So ile ni connection kubwa sana na ile ni akili kubwa sana iliyotumika. Kikubwa ni kwamba isiishie pale. Kila mwaka hizo festival ziwe zinafanyika. So unajua DESEMBER kuna uchaguzi, kuna nini, kwa hiyo watu walipita mule mule mpaka tunaenda kwenye uchaguzi.
Yeah, kweli. Inabidi yani zile amsha amsha ya kweli.
Watu wamechangamka, stress hamna, watu wameburudika, vitu kama hivyo. Ila shout out kwa burudani zote zilizofanyika, ila ndio hivyo tena sisi hatujaweza kutokea, lakini one day Kuna event zingine ikiwezekana tunaweza itabidi tu tuwepo ya twende.
Itabidi tutaweka chochote ya. Tutaweka angalau mguu au mkono ili mradi tu. Sema sijapenda kitu kimoja bana. Nyago kututumia salamu kwa kutupiga mawe. Jamani.
Mawe yapi sasa?
Oya, sema inabidi sasa, inabidi kwamba ndio ile oya tuwasalimie watu wa kambini, tuwatumie salamu. Sijapenda.
Tumepigwa mawe lakini unajua kuna kamuvi fulani hivi ka Kichina. Washikaji mkiwa marafiki siku nyingi mmepoteana, mkikutana lazima mzipige kwanza.
Mzipige kwanza.
Nipige kwanza.
Mzipige kwanza masuala ya Wachina nini.
Zipigwe kwanza. Mshikaji kumbe tokea tumeachana hujawa mvivu bwana, uko fit.
Yeah, bado unafanya
Kumbe bado upo.
Bado uko fit.
mazoezi.
Bado unafanya vizuri.
Kwa hiyo salamu zile tumezipokea, kama ni mawe wengine tumeyakwepa kama alivyoyakwepa na yeye. Kwa hiyo halijatupata hata jiwe moja, tuko salama.
Sijapenda Nyago anaenda kama sele jamani. Nafikiri hii idea ilitokana na hii hapa kwa sababu ilianza Swahili Ubembe Festival.
Yeah.
Baada ya Swahili Ubembe Festival kuwa ni yenyewe tu, imetangaziwa Nyaru Festive na yenyewe ambayo itakuwa ni tarehe 31.
Yeah.
Hii hapa watu wamekuwa wana maoni tofauti tofauti, ndio tunataka na yenyewe pia tuigusie kidogo. Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti. Kwa mfano nikianza na Fighter. Fighter yeye kwa upande wake alisema kwamba kinachosababisha hii Nyaru Festive ni njaa tu za mapromota ambao wako hapa.
Okay.
Kwamba there is nothing ambayo kwamba ile kwamba ndo ile, lakini no. Hii ni njaa tu ambayo inasababisha hii hapa Ambassador of the Ghetto. Hii hapa wewe kwa upande wako wewe inaongea nini Nyaru Festive?
Kama jinsi unavyodai na kusema kwamba Fighter alizungumzia kuhusiana na hilo swala. Nyaru Festival pia ni kitu kizuri, ni kitu kizuri kwa sababu kinakutanisha wasanii tofauti tofauti. Unajua kwa hapa nyumbani kwetu kuna baadhi ya ambao wasanii wanakuwa na bifu zile za kijinga, si unajua? Yaani huyu anakuwa na bifu na huyu, huyu anakuwa na bifu na huyu, lakini nafikiri kwamba kupitia hiyo hapo labda inaweza ikaleta muunganiko fulani, labda mtu ambaye ulikuwa huongei naye, labda unaweza kaongea naye kwa upande wa wasanii, sawa. Kwa hiyo pia inasaidia katika hilo swala. Na pia tena Nyaru Festival watu wanaichukulia kwamba na kuifikiria tofauti na uhalisia wake. Ile pale ni festival, lakini tukija tukiangalia katika wasanii hapa nyumbani kwetu vijembe ni vingi sana. Umeona, vijembe ni vingi sana. Kwa hiyo sidhani kama watu wanaanza kuitumia ile pale kama vile inakuwa ni kama vile ngao ya kufanyaje?
Ya kuendeleza ile beef lao.
Ya kuendeleza zile bifu, umeona watu wasanii hapa nyumbani kwetu wanafanya hivyo. Kwa hiyo ifikie tarehe 31 ya siku ambayo tutakwenda kuimaliza DESEMBER, tunaingia mwezi wa kwanza. God bless, kila kitu kiende vizuri na tukamilishe kile ambacho walichokipanga, sawa, ambao wameiandaa hii hapa festival. Lakini kikubwa ni kwamba tu wasifanye kitu kwa sababu tu ya maslahi yao, kwamba eti tunafanya kwa sababu ya kuzidisha bifu, sawa. Sababu utasikia status, subiri sisi siku fulani sisi utakuwa ni chawa wangu, utasikia wewe sijui nitakuonyesha sijui na nini.
Nitaonesha sijui.
Yaani maneno yanakuwa ni mengi sana, sawa. Kikubwa ni kwamba tu wasanii hapa nyumbani kwetu watulie, tusikilizie tarehe 31 ifike. Tuangalie itakuwaje, watu burudike, tubanjuke, umeona, tumalize mwaka pamoja kwa amani na usalama hivyo yani, na upendo pia.
Tuone tunamalizaje mwaka. Okay.
Yeah, hivyo yani.
Kaka, maoni yako ni yapi wewe katika hili?
Yes, mi labda niseme mi niko upande huo huo wa fighter. Ni kwamba kuna watu wanataka kula tu.
Awe, jamani.
Nizungumzie kidogo kwa upana kwa nini wanataka kula. Ni kwamba kitu kimeandaliwa, lakini wasanii wanapigiwa tu simu ile, mwanangu tunakuomba mwanangu, tusaidie uwepo. Yaani watu hawazingatii.
Kwamba mna kinachozingatiwa hapo behind.
Unakuwaje promoter afu unaanzisha jambo lako afu ukose kuzingatia? Umeona? Yaani ni kwamba vile tu mtu anataka kupitia nyie apate chake chakula apite nayo hivyo hivyo. Kwa awashe jiko.
Awashe jiko.
Kwa mimi naweza nikasema kwamba kwa upande huo alifikiri kitu ambacho kama alikiona hivi, maana nishawahi kudiscuss na wasanii wengi kuhusiana na ile swala.
Okay.
Wanasema kwamba hamna maokoto yoyote. Na hapa chini chini nasikia kuna visherehe sherehe vya watoto wadogo, watoto wakubwa na wenyewe vitafanyika siku hiyo, afu kule chini chini kama kuna maokoto hivi. Na uhakika wa kutokuwepo watu wengi kwenye
Wewe, si unaona Ushi ameshiba. Ushi ameshiba.
umeona? Naona kama Nyaru Festival itakuwa na ile vibe ambayo tulikuwa tunaitegemea. Kwa sababu ya nini? Kama kwa chini hivi kuna maokoto yamekosekana.
Na hawajazingatia chochote.
Hebu imagine kwamba mi nimepewa 20,000 hapa afu niende sehemu niende kufanya bure. I make sense.
Hainogi.
Yeah, I know.
Mzee baba, tunaisummarize vipi hii swala?
Nyaru Festival idea ni nzuri. Nafikiri Haiwezi kuchukuliwa kama njaa kwa moja kwa moja. Itakuja kuwa njaa the way watakavyoanza sasa kuiendesha hii kitu. Lakini idea ilikuwa ni kubwa sana ya kutambulisha kwamba hapa kuna kitu.
There is something going on.
Ndo uzuri wa Nyaru Festival. Sema haiwezi kwenda na wasanii wote.
Ngumu sana.
Hata kama ingekuwa ya wiki nzima. Kuna festivals zinaendelea huko. Waliselect tu fulani, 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 haya.
Select kwa mkoa huyu tutakuwa na fulani na fulani na fulani.
Huyu tutaenda naye mkoa huu, tutaenda naye mkoa huu. Lakini kwamba wasanii wote
It's so hard kweli kweli.
ni ngumu. Ukiangalia mimi na uzoefu wa kutosha kwenye events ambazo zinaandaliwa. Hakuna event ishaanzaga kwa muda uliopangwa.
Uongo. Haipo.
Tukiambiwa tukutane saa 7, amini usiamini tutaanza saa 11, saa 12. Kwa sababu umeselect watu 20 mpaka tufike asubuhi hawawezi kuimba wote.
Ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo pia wanatakiwa waangalie. Ni festival ambayo wachukue watu ambao nahisi tukienda na hawa wataenda kufanya, watatutambulisha. Ili hao wengine wanaokuja kupitia majina ya hawa waliotambulishwa basi waweze Yeah.
Ndio waweze tutoe chochote. Da, sema imekuwa big time sana nini.
Yeah.
Segment ya kwanza tunaimaliza kama hivi, tunaenda zetu break kulipa madeni and then tukirudi tutakuwa na pop-in ambayo zimepop kwenye mitandao ya kijamii na duniani kote na nini kinaendelea. Stay tuned. We are coming back.
Bella mimuka.
KASACO TV, we make it happen.